Kabra, niaje?
Niambie.
Uko poa? Sawa, mimi nimetulia tulia tu hapa juu sina form mazee.
Hey.
Jua bei inawaka huko hata huwezi fikiria kwenda mbali.
Leo ni January.
Yeah.
Sasa tunaelewa.
Yeah, niambie.
Hii ndio huyu habari ya life ya huku.
Uko tu fresh.
Poa. Life yangu iko poa lakini si sana.
Why? What is the problem? What is the problem?
We, sina just service.
Ni Surusi namjua your boyfriend.
Kabisa.
Yeah.
Imagine since okay, at the time nikonga shule, alikuwa ananicall like daily usiku, hadi kusoma sisomi.
Yeah.
Naongea tu na yeye kwa simu. Usiku yote, mchana, nikitoka asubuhi nikienda shule lazima acall anijulie hali. Lakini since nimalize mama nikwambie, ha, hata tuka text tukoje, hakuna.
Na ukitext.
Hakuna replies.
Ama tuseme ameomoka na akatafuta demu mwingine.
Mi sijui. Si basi kama ameomoka akatafuta si aseme tu tujue.
Sasa ulikuwa unaona aje? Mimi nifanye aje?
Okay. Maybe ukimwongelesha, si unakuanga best yake. Okay. Ende umuongeleshe, usikie kenye anasema.
But usijali, what I can say is that you just relax. Si mimi ndio best yako na pia mimi ni best yangu. I'm going to talk to him, nione anasema aje, then I'll just bring the feedback. Sawa?
Okay, nakutrust.
Yeah. Sawa, acha mimi basi niende nimuone, nimuongeleshe alafu nitakuja kuambia.
Sawa.
Yeah.
Okay, poa.
Okay, bye. Cheki Surusi.
Ai, mambo
Kwani mimi nakushout na hata usikii?
inakuaje?
Uko tu busy kwa simu, whom are you chatting with?
Ah, sikuwa na chat, nilikuwa na confirm news. Unajua hii story ya GMO mara oh, Muhoozi sijui ameacha kuwa deputy governor wa Uganda, vitu kama hizo yani.
Na hizo. Na hata kama ni January by the way, what kind of a place are you relaxing?
Nyingi.
Yaani hapa hata si mahali pa kukaa.
Ah, si unajua hapa, si unajua tu unakaa place yenye hata warembo wanaweza pita wacheki. Unataka nikae kwa msitu kama hayawani.
Anyway, I'm just here for one reason. Si unajua huyo dem yako K Brown huyo wa high school.
Sasa
Eh, amecomplain mingi sana anasema mara oh, siku hizi you're so busy, haumtafuti, haumtext, like akitext asubuhi, text hiyo ya leo unareplyiwa kesho asubuhi. What happened?
Ana complain.
Ana complain more like yani you're so busy, busy tu kabisa siku hizi umpigii.
Basi ni ukweli niko busy sure.
Mazee hapana.
Ah,
Sio poa. You're not doing well. You're not doing
sasa unajua, acha nikwambie kitu moja vile. Wakati alikuwa high school, unajua sasa hiyo time tulikuwa na jokes mingi, jokes mingi kwa relationship, as in unaweza mchatisha usiku, mtext mwambie anaweza kupick na ni saa 4. Akiwa serious ya kuambia uende, wewe pia unakuwa tu serious unaenda, na pia akikataa yani ni jokes tu, na nitampigia tu, si eti ah, aje mtu niko busy.
Yeah. But mi naona kama you are just serious with this girl, you better tu mtafute. And if you're not, just tell her the truth. Humpendi na kila mtu a move on. Hii mwaka si force issue. Si ndio? No forcing issues. Unajua tu.
Sasa wewe advice yako hapa ni gani?
Yeah, wewe tu ni huu uambie tu dem ukweli, either tukuje na wewe umwambie ukweli ama unipe reason why you are doing so, niende nimwambie na story ishe.
Sasa angetulia tu, nitamtafuta kwa Valentine. Mapenzi ni kuna Januari, kuna mtu anaoanga Januari.
Hata kuna huko kwetu kuna mtu amekula harusi kwani yeye anatoa ngapi pesa?
Ah, hakuna mtu anaweza kula harusi Januari. Hii Januari hakuna mtu anaoa. Sasa hii ni Januari, mambo ya mapenzi inakuja February ikiendelea huko hadi Desemba.
So unaamua
Januari ni mambo vile unapanga yani mikakati ya bajeti ya mwaka yako yote. Hii ukitaka kufail una fail in January. Hii sasa hakuna mambo ya mapenzi, hii inaweza kuchanganya mtu.
sasa niende nimwambie aje? Juu mimi nimekwambia ukuwe tu serious.
Ah, wewe mimi niko tu serious.
Usipokuwa serious pia niende nimwambie not serious.
Wacha nipange mambo yangu. Mambo yangu ikiwa fit nitamtafuta hata kama ni Februari siku ya Valentine.
Ah,
Kwani ni Valentine ngapi yeye amekula?
sijui.
Zero.
Ah, wewe acha jokes. Na umekula ngapi?
Ah, tuonyeshe picha zozote zenye ametoa maua.
Ah, fanya hivi, wacha mimi niende nimlete tuongee, umwambie the final say. Si hivyo?
Ah, sawa, mimi mtanisumbua bana.
Si ndio? Eh, naenda.
Wewe mnataka hii Januari nianze na mapenzi na mapenzi ni Februari. Ah, mimi sitaki.
Mwambie. In fact, I was not joking. We are here.
Sasa mnataka aje? Eh, mambo? You are here.
Both of us.
What do you want?
Si useme ukweli.
See, you tell the girl the truth. Unampenda ama umtaki. 2023, we don't force issues. Hiyo ndio slogan.
Nyinyi vile mmekuwa mmeelewana aje? Mmekuwa na meeting yenu sasa mnaleta vitina hapa, si ndio?
Huku Mwambie venye nikutuma.
Si mimi nilimwambia, then akaniambia nikuchukue akuje useme umwambie ukweli, umwambie tu kama unampenda ama hapana.
Sasa nyinyi habari zenu.
Eh.
Na wewe umemuuliza kama yeye ananipenda?
Yes, nimemwambia yeye, nimemuuliza akaniambia she still likes you.
Ah, niulize.
Mbona usiniulize?
Hmm?
Eh,
Wacha tuachie.
Ngoja. Kama ingekuwa simpendi, ningekutuma ndio umuulize.
no.
Hebu sikia.
Wewe wacha kujifanya hapa Kofi Annan.
Sasa sikia, tuko hapa. Either useme bado unanipenda ama uliacha.
Kama hapana. Eh.
Sasa ni 2023, hakuna kuforce issue.
Alafu
Mimi wacha ni sawa na usijifanye kimbelembele kama Kofi Annan.
Masaa.
Wewe uko ushai kuwa kwa relationship?
Ah ah.
Za watu tu ndio unataka kusolve na wewe zako uwezi kukuwako kwa relationship. Wewe. Mimi huwezi nipeleka tu vile mnataka. Yaani mnanipeleka kama gari ya county.
ongea bana, kama penzi imekushika useme, imekushinda useme, si tuende. Ah ah.
Achana na story mingi, sijui story za Kofi Annan hazikuwa hapa.
Ah, ni sawa. Anyway. Wewe sasa wewe.
Sema. Hey.
Eh, hii mwaka mtanipeleka.
Wewe bana, hebu ongea kama mwanaume, acha kufikiria.
Sasa anyway, ni sawa, mapema ndio best.
Oh, mapema ndio best bana.
Mnataka niwaambie nini basi? Mnataka niwaambie nini?
Tumwambie kenye anasema.
Wewe si uambie huyu msichana unampenda ama hapana. Mimi si niko tu hapa kujua kama mnapendana ama hapana, ama mpendani, mimi niende nikijua. Ah,
Anataka tumwambie kenye anasema.
sijui hata nashangaa.
Ah, ni sawa. Mimi na wewe tunapendana. Nimeshawaambia.
Si aseme hivyo. Ati mimi na wewe tunapenda, nasema nakupenda ama sikupendi.
Tumwambie tu usikuwe romantic bana.
Hey.
Like hey bro, unajua mimi hivyo, si vitu mimi naenda kuuliza.
Mimi nimekuambia wacha mambo ya kimbelembele. Wewe uko hapa na boyfriend yeyote utuonyeshe vile unasema hizo vitu kama unaweza.
Ah, sema tu.
Eh, si niko na yeye.
Ah, na si ulete hapa utuonyeshe.
Kwani hujai msikia sana anaitwa Njuguna? Ndio mimi napenda.
Sasa Njuguna pia ni mtu utaambia watu kwa watu wako kwa relationship.
Tachana na hizo story zote.
Ah, mimi na wewe tunapendana.
Jibu, unanipenda ama hapana?
Mimi na wewe tunapendana.
Achana mimi na wewe.
Then I'm done here. Ah ah.
Hivyo usemi?
Mimi na wewe tunapendana. Ama ni nini ulikuwa unataka sasa?
Sawa.
Hmm?
Usemi? Sawa.
Nimeshasema. Ah ah! Wewe wacha kuwa na mbio pia wewe. Wewe unaanza kudanganya hapo na best yako mwenye yuko kwa relationship anatakuja kutupea advice. Utapea advice mtu mwenye hayuko kwa relationship?
Mimi kudanganywa. Nakaa kudanganywa.
Oh, unakaa nini sasa?
Sema niende ama usemi niende pia. Sema niende ama usemi niende.
Maana mimi nimekuambia mimi na wewe tunapendana, lakini mambo ya kunipeleka mbio wachana naye. Na mambo ya kufuata advice ya watu wenye hawana relationship. Mtu hana relationship atakupea aje advice?
Mm.
Anajifanya kimbelembele kama Kofi Annan hapa. Mimi na wewe tunapendana. Wewe unanipenda?
Ndio ningetumaanisha. Ha?
Na mimi kama sikupendi ningebaki hapa.
Maybe umebaki tu. Unifurahisha.
Hii vitu sahii hakuna mambo ya upaswi kuuliza kama unapendwa ama hii vitu unafaa kufeel tu. Mapenzi ni feeling. Sasa wewe unataka nikwambie mapenzi na kupenda?
Mapenzi ni feeling. At the time hadi nikitext ureply, nikicall ureceive. Unataka aje ati mapenzi ni feeling?
Eh bwana, hii ni Januari bwana.
Hizo feeling zako ziko wapi?
Si eti feeling. Ah, hii ni Januari bwana, mambo ya mapenzi tuanze huko Februari.
Okay, unatafuta sehemu sawa.
Sawa, tafuta tu.
Kwenda.
Hii Januari mtanisumbua tu hapo kwa relationship. Hii Januari watu wanapendana ama mtu anaona vile anapanga mwaka yake. Eh.